Baraza la Sanaa BASATA leo wametoa taarifa nyingine kwa umma wakitaka vyombo vya dola viweze kuwachukulia hatua wasanii wote ambao wameshiriki katika kutenda vitendo vya kusambaza maudhui yasiyofaa katika kipindi hiki ambapo unafahamu mambo haya ya kina Rayvanny, Harmonize, Paula na Kajala alivyokuwa yakiendelea huku mtandaoni. Unakumbuka kabla ya hapa walitoa onyo kuwataka wasanii wote waache kufanya vitu kama hivi. Lakini sasa wamekuja na hili onyo, lakini pia kuvitaka vyombo vya dola ambavyo ndivyo vyenye dhamana ya kuwashughulikia watu ambao wanavunja sheria. Sasa wameweka taarifa ambayo inasomeka: bodi ya wakurugenzi wa BASATA imelaani vikali vitendo vya baadhi ya wasanii nchini kuvunja maadili ya kazi zao kwa kutumia lugha zisizofaa na kusambaza maudhui yasiyotakiwa kwenye mitandao ya kijamii. Katika kikao chake cha leo tarehe 16 mwezi wa 4 jijini Dar es Salaam, bodi ya wakurugenzi ya BASATA imepitia na kujadili hali halisi ya tasnia ya sanaa nchini na kubaini kuwa hali hiyo iliyojitokeza hivi karibuni ya baadhi ya wasanii kusambaza maudhui yenye ukakasi mtandaoni ni utovu wa nidhamu na uvunjifu wa maadili ya kazi zao. Bodi hiyo imesema kuwa kitendo hicho hakivumiliki na kuwa BASATA haitosita kuwachukulia hatua kali kama wasanii hao wataendelea na vitendo hivyo vibaya. Bodi imevitaka vyombo vya dola viwachukulie hatua kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mitandao wasanii wote waliohusika na kusambaza maudhui yasiyofaa mtandaoni. Imetolewa na mwenyekiti wa bodi Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imekuwa na mapokezi kwa maana ya reaction kubwa sana, ukielewa tension ambayo ipo mtandaoni sasa hivi tangu haya mambo yaanze. Harmonize unakumbuka naye alitangaza kuwashtaki baadhi ya watu kwamba wamesambaza video chafu na vitu vingine kama hivyo. So leo BASATA wanatoa taarifa hii kwamba wakivitaka vyombo vya dola viweze kuwachukulia hatua wasanii wote ambao tayari wamehusika kwa namna moja ama nyingine kusambaza maudhui yasiyofaa huku mtandaoni. Lakini pia unaelewa miongoni mwa wasanii ambao wamekushaitwa polisi ni Baba Levo pamoja na Rayvanny. Anyway, let's wait and see ni nani na nani ambao watawajibishwa kwa taarifa hii ya BASATA na vile ambavyo itakuwa, basi vyote utaweza kuvifahamu hapa hapa. Lakini so far tayari unaifahamu ile list ambayo Harmonize aliitangaza. Kwa hiyo kwenye taarifa hii hawajabainisha nani mtuhumiwa nani sio, ila wamevitaka tu vyombo vya dola viweze kuwachukulia hatua wale wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika kusambaza maudhui yasiyofaa huku mtandaoni. Ndio hivyo tena, BASATA ndio wenye dhamana na ndio wanaosimamia sanaa. Kwa hiyo wasanii wote wapo chini yao. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.